Wakati wa mateso ile Ijumaa ile ya alfajiri ile, maana walimkamata alfajiri ya Ijumaa. Songo mbingu ilianza Alhamisi, ilianzia hapo. Wakati wa kile kichapo alikuwepo Petro amesimama akiangalia kwa mbali, na alikuwepo mwanamke akasema, huyu naye ni mmoja, maana hata usemi anafanana naye. Wakamwambia Petro, wewe hata usemi unafanana na huyu, maana alikuwa amekaa na Yesu miaka mingapi? Mitatu. Kwa alishaathirika na matamko, alishaathirika na semi za Yesu, na ulimi ulishaanza kubadilika. Kwa alikuwa anaongea na fudhi wanaisikia, ni ile miisho yake inaoishia. Asema huyu naye anaongea kama Yesu, ni mmoja wao. Nguvu ya nini? Ya mahusiano. Hata mimi wanaonijua vizuri, wale wanaojua baba yangu wanajua nina matamshi yangu na navyozungumza, kuna toni ya baba yangu ndani yangu. Hata mimi huwa naisikia mimi mwenyewe. Kuna wakati naongea nasikia kabisa ile sauti, toni ya baba naisikia ndani yangu. Nguvu ya mahusiano. Naleta kwako leo, Baba naleta kwetu leo nguvu ya mahusiano ya watu wawili. Hawa sio wengine, wamewasoma sana habari zake. Ila leo nataka tuangalie nguvu ya nini? Kambi nauliza, nguvu ya nini? Narudia, nguvu ya nini? Ya mahusiano. Ni Eliya na Elisha, nguvu ya mahusiano. Nguvu ya mahusiano. Nawaleta kwako Eliya na Elisha leo watufundishe nguvu ya mahusiano. Pastor, wanazuoni, tufungue kitabu cha Wafalme wa Pili. Walio na Biblia tuseme amina.
Amen.
Kama una simu basi soma kwenye simu. Wafalme wa Pili sura ya pili. Pastor, nimechagua kujifunza kusoma Biblia, inanibariki.
Amen.
Wafalme wa Pili sura ya pili fungu la kwanza na kuendelea mpaka hapo Bwana atakapopenda tuishie. Karibu.
Amen.
Soma.
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Sawa.
Eliya alitoka Gilgal pamoja na Elisha.
Sawa.
Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Sawa.
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Sawa. Sitakuacha. Sawa.
Basi wakashuka mpaka Betheli.
Sawa.
Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo
Hey. Sawa. Ndio. Wakamwambiaje? Ehe. Asiwe.
asiwe mkubwa wako? Akasema, naam, najua nyamazeni.
Naam. Nyamazeni.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
Ndio. Sawa. Sawa.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Ehe. Naam, takuacha.
Nao wakafika Yeriko.
Soma.
Basi wana wa manabii Waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamwondoa bwana wako leo asiwe mkubwa kwako?
Hey. Sawa. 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 Ndio.
Akajibu, naam, najua.
Akajibuje? Najua.
Nyamazeni.
Sawa.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani.
Akamwambiaje tena? Kaa hapa. Sawa. Sawa.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Sawa. Sawa.
Wakaenda mbele ya wote, wakaenda mbele wote wawili.
Sawa. Sawa.
Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, nao hao wawili wakasimama karibu na Yordani.
Kwa mbali. Sawa.
Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu.
Sawa. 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 Pakavu. Ishia kwanza hapa. Elisha alikuwa mshika mikoba wa Eliya. Niko sawa eh? Yeye hakuwa nabii, ila aliishi na nabii. Ndiye aliyekuwa akimfulia tule tukanzu. Huyu yeye alishika mikoba ya Eliya, ila hakuwa nabii. Muda wa kutwaliwa kwa Elisha ukafika, na wana wa manabii walijua kwamba Eliya anaondoka, kwa sababu Eliya alikuwa mkuu wa vyuo vya kinabii ambavyo vilikuwa vimeanzishwa na mtoto wa mama mmoja ambaye alikuwa Hazai, alikuwa Hana. Huyu ni mtoto wa Penina. Penina ni nani? Hana. Mpo mpaka huyu ni Samueli, ndiye aliyekuwa ameanzisha hivi vyuo, mtoto wa mama aliyekuwa hazai. Inanifurahisha. Sikiliza mama, iko siku njema inakuja kwako, hata kama leo hujakumbatia, uko wakati utakumbatia, na huyu utakayekumbatia huwezi jua akawa mtu mkubwa kwa Bwana na kwa watu pia. Hana alichelewa kuzaa, ila alipozaa alizaa kuhani. Hii inaingia kwako. Kwa huyu Samueli ndiye aliyekuwa ameanzisha hivi vyuo vya kinabii, na principal wa hivi vyuo alikuwa Eliya, vya kinabii. Kwa nini? Mungu alikuwa ametoa hii njozi wawepo katika taifa la Israeli wanaoweza kujua Mungu akisema. Unajua hata kanisani hao watu wanaweza kuwemo, kuna matamko mengine ya Mungu watu wengine hawaelewi. Wawapo wenye ufahamu wanaoweza kuelewa hii kauli sio ya kawaida, ni ya Mungu. Kwa Elia huyo Samueli ndiye alianzisha hivi vyuo vya kinabii. Kimoja kilikuwa Betheli, kingine kilikuwa wapi? Yeriko. Na principal wa vyuo vyote hivi viwili alikuwa nani? Elia. Na Elisha yeye alikuwa mshika mikoba. Kwa hiyo wale wanazuoni hao wanafunzi vyuo walimjua Elisha kama mshika mikoba wa nani? Wa Eliya. Sasa wao habari wanazo, wanamwambia Eliya, Elisha, unajua kwamba leo Bwana ile kubwa ya maana ya Mungu atamuondoa bwana wako kwa maana ya ndogo asiwe mkubwa kwako. Akaambia ndio, najua, nyamazeni, nafahamu kwamba jamaa anaondoka, najua, fanyeni, nyamazeni. Naye wakaenda kote, akimwambia baki Betheli, ya Elisha anasema sibaki Betheli, akimwambia baki Yeriko anasema sibaki Betheli, anamwambia navuka, anasema sibaki kama roho yako ishivyo sitakuacha. Na Elisha akamganda Eliya. Somo linasema nguvu ya nini? Ya mahusiano. Wakavuka sasa pakavu. Ulipoishia soma hapo sasa. Fungu la 9 unasoma.
Fungu la 8.
Sawa.
Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, akagawanyika huku na huko, na hao wawili wakavuka pakavu.
Sawa. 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 Soma.
Fungu la 9.
Sawa.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee.
Sawa. Kamwambiaje? Rudia tena hilo.
Omba kwangu lolote utakalo nikutendee.
Mara ya mwisho tena rudia.
Omba lolote utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako.
Hey! Endelea. Sawa.
Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe.
Akasema nini? Omba.
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipata.
Kweli. Umelipata. La, hulipati. Songa.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Sawa. Ndio. Sawa. Oho. Soma.
Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake!
Akalia, baba yangu. Soma pasta.
Asimuone tena kabisa.
Soma pasta.
Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili, kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani.
Sawa. Soma pasta. Sawa. Yo. Soma 14.
Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Sawa. Sawa. Ndio. Sawa.
Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Sawa. Soma.
Fungu la 15. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Lisome. Sawa. Walisemaje? Sawa.
Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake, wakamwambia, angalia, wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari, waende kwa kuomba.
Sawa. Soma. Sawa. Sawa. Ishi hapo. Hata tukiomba. Hata tukiomba. Hata tukiomba. Roho ameshakupa nguvu ya nini? Ya mahusiano. Hata tukiomba. Anamwambia Elisha baada ya kuvuka Eliya anamwambia omba kwangu utakalo utendewe kabla sijaondolewa. Na hiyo ndio impossible engo alikuwa anaisubiri Elisha. Elisha akamwambia, ninaomba roho yako iniangukie maradufu. Roho yako iniangukie double portion. Uwezo wako uniangukie mara mia. Miujiza yako iwe juu yangu mara mia. Miujiza iwe mara mia. Kuponya mara mia. Kufufua mara mia. Roho wako akae ndani yangu double portion, mara double, mara double akae kwangu. Eliya akasema, umeomba neno gumu mtumishi, sina uwezo nalo. Ukiniona naondoka umepata, la hukuniona hulipata. Na Elisha akamganda mpaka Eliya anaanza kupaa. Elisha anaona, akalia, akalia Elisha, akalia kwa uchungu, akalia. Kati Eliya anapaa, wakati Eliya anapaa, nguvu ya mahusiano, wakati Eliya anapaa, lile vazi alilokuwa akilitumia kwa miujiza, lile vazi lililopigwa kwenye mto Yordani ukagawanyika, likadondoka kwenye mabega ya Elisha. Na Elisha alichokifanya, yale ya kwake akayavua, akayatupa mbali, akalivaa vazi la Elisha la Eliya. Na alipolivaa lile vazi la Eliya, nguvu yote ya Eliya ikakaa ndani ya Elisha, uwezo wa miujiza ukakaa ndani, kila kitu double portion, kila kitu mara mia. Nguvu ya mahusiano, nguvu ya mahusiano. Hicho ndicho ambacho leo kinanisumbua mchana wa leo. Nguvu ya nini? Ya mahusiano. Eliya alikaa na Elisha. Eliya, weka tu mtu wa Mungu, hali imeshakuwa mbaya, maana ajisikia hatia. Kwa nguvu ya Eliya ikabaki ndani ya Elisha, kwa sababu nguvu ya nini? Mahusiano. Elisha alikuwa amemwona Mungu wa Eliya, Alikuwa amemuona maajabu na akasema, natamani kubaki na roho yako nifanye uliokuwa ukifanya. Nasikiliza mchana leo, Elisha alifanya miujiza mingi kuliko Eliya. Elisha alifanya vingi, ndiye anayesema bubu wanatokea, watoto wanatafunwa. Nguvu ya mahusiano, ndiye anayefufua. Na walipomwona wana wa manabii wakamwambia, jamani, jamani, sikizeni, roho ya Eliya iko ndani ya Elisha. Hata watu wakasema roho ya yule jamaa alienda iko ndani ya nani? Wakaenda kupiga magoti kwake, wakamwambia tuko hapa, tuambie cha kufanya. Kwa kifupi, Elisha ndiye aliyebaki principal wa vile vyuo vya Betheli na Yeriko, ndiye anayeeleza shoka lililodondoka ni Elisha. Akapinga nature ya mvutano. Yaani, kuna vitu Elisha ukivisoma alivyovifanya vinasumbua kichwa. Mimi vinanisumbua. Wanazuoni, turudi kusoma maisha ya huyu jamaa. Elisha ndiye anafanya vitu tofauti na kawaida. Ni Elisha anaeleza chuma kutoka kwenye maji kipande juu, kinyume na nature na kanuni na kawaida. Ndiye anayempa Gehazi, chukua fimbo hii nenda kaweke kwa yule mtoto atapona. Gehazi hana habari. Nguvu ya mahusiano. Wana wa manabii wakasema tunaona nguvu ya Eliya ndani ya Elisha, wakakaa naye. Ndiye aliyebaki mkuu wa vile vyuo vya kinabii. Sasa kinachoniumiza ni hiki kibamba. Yesu ameahidi power yote, amededicate kila kitu kwa kanisa, ametoa kila kitu kwako. Kwa nini hatuna nguvu yake? Na kutuimba wa Kristo, si ndio jamani? Si nguvu ya mahusiano. Tunasema tunahusiana na Yesu. Amefanya nini kwako? Nguvu yake inaathiri wapi kwako? Eliya alikaa na Elisha. Maisha ya Eliya yakaathiri maisha ya Elisha. Yesu anasema mkikaa ndani yangu na mimi ndani yenu, ombeni lolote niombeni lolote nitalifanya. Mkikaa tu nyinyi ndani na mimi na mimi ndani yenu, lolote mkiliomba kwa jina langu nitalifanya. Okay, Mungu Yesu anachotaka hapa, anataka tuwe na nguvu ya mahusiano na yeye. Wale wenye mahusiano na Yesu na kina watafanya mambo makubwa, na wale wengine watabaki kushangaa kwa sababu hatuna mahusiano naye. Atatoa wale wenye mahusiano naye atawapa. Bwana asifiwe. Mchana leo miujiza itendeki, hatujawa mwenye power. Elisha alibaki na mahusiano, alibaki na power ya mtu aliyokuwa akihusiana naye. Unaweza kujipima sasa Ukristo ulivyo fake wa kwako na wa kwangu. Unayesema unamjua lakini hauko tayari kujitoa kwake, hauko tayari kuzungumza naye, hauna mahusiano. Na kwa uliye na mahusiano, hata ukienda kuomba kitu unaambia watu hujielezi sana. Yako maombi tunakomaa sana kumweleza Mungu ni kwa sababu hatuna mahusiano naye. Mwenye mahusiano wala hujielezi sana. Nina rafiki yangu sijielezi sana, namwambia nataka 300,000 nipe au 100,000 nipe, akiwa nayo sijielezi, maana ni best yangu, sijielezi sana na ananipa, maana tuna mahusiano. Naeleweka washiriki? Washiriki, ninaeleweka? Ibilisi leo ameteka miujiza, ameigeuza kuwa ya kwake. Kanisa limebaki mtu. Mahusiano, mahusiano, mahusiano yako na Yesu yamefanya nini kwako? Au yamefanya nini na wewe? Mahusiano, mahusiano yangu na Yesu nini yametenda? Kama hajatenda kwako, Sisi hatuna tofauti na Yuda, ni wanafiki. Elisha aliomba roho ya Elisha ikae. Mbona hatuombi uwezo wa Kristo ukae ndani yetu, utende mambo? Na naamini miaka hii kama tungeomba Mungu angemwaga mara mia, maana ni zama za mwisho za kumaliza historia ya kazi yake. Ingekula parefu, ingekula parefu, ingekula parefu. Hatujielewi. Niliwaambia Wasabato na leo nina kesi ya Wasabato mimi. Mungu ametukabidhi kila kitu, lakini angalia tu, na tunasema tuna mahusiano. Angalia maisha yako yalivyo. Ni kweli uwe na mahusiano na tajiri afu uwe rofa? Meshaki, nilikuwa na rafiki yangu mwalimu mkuu wa chuo Dar es Salaam hapo. Enzi za baruni, zile gari baruni zinatoka, alikuwa nayo. Nilikuwa natumia kama ya kwangu wakati ni rofa. Maana mimi ni rafiki yake. Yeye amekata shule ya maana, ni mwalimu wa chuo kikuu hapo. Anakula chuo kikuu hapo. Na mimi nilikuwa naenda chuo kikuu. Ananipa gari natoka nalo, nafanyia vyangu. Maana ni best yangu. Ndicho alichokiomba Elisha. Wewe Elia, mimi ni mwanao, naomba nibaki na uwezo wako. Ndicho Yesu anachoniambia Kibamba. Kibamba, wewe ni mwanangu, wewe ni mzao mteule, natamani kulisisha vinasaba vyangu, utawale. Bwana sifiwe. Watu waadimaya habari zako kupitia wewe. Ndicho anachokitafuta kwako mwanasemina wa makambi haya. Mungu anataka kupitia kwako watu wamuone, maana wewe ni wakala wake. Sasa tumebaki na kulialia tu kwa sababu uchumi tumefundishwa, ujasiriamali, mambo ya ndoa tumefundishwa, ile kwako inayumba yumba kama mlevi aliyekula nini denge nini ile, ndio hiyo jina inalewa na huku na mafunuo yote, kisa umekataa kunyenyekea. Na Yesu anasema nyenyekeeni chini ya mkono ulio salama. Jioni ya leo na wanaomba tujikabidhi, tuombe leo kuwa na mahusiano na huyu mwenye power. Bwana asifiwe. Na si mwingine mchana leo ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Huyo ndiye ambaye mchana leo na kukabidhi kwako, jihusishe naye, hutabaki kama ulivyo. Wasabato tuna hatia na tutalia kiama, utaona hakuna ambacho tumenyimwa. Kila wakati anatukusanya mambo makubwa. Mulipewa Wasabato, mulipewa afya, mulipewa roho ya unabii, mulipewa karama, mulipewa miujiza. Mko butu, tuko butu. Sasa tumebaki tunakoma na unabii usioathiri maisha yako. Mnasomea wengine tu. Kazi ni kukariri ile miaka. Imekusaidia nini miaka? Kukariri zile miaka nini kwako kumefanyika? Ni wataalamu wa kukariri yale mahesabu kutoka 2000 na ngapi hapo, na halafu baada ya kukariri Wasabato hapo. Ukitoka hapa unaanguka hapa, ikatimia hapa ikaanguka hapa. Ni wataalamu sana na ni mafundi pasa, lakini elewa huo unabii uanzie kwako mwenyewe. Swala la maswala yanaanzia kwako. Pembe ndogo ameanzia humu, maana hata humu kuna pembe ndogo. Wasaliti hawatatoka nje ya lango, wako ndani ya lango. Waabudu sanamu wako ndani humu, hata wewe unaabudu siku. Wengine utaona Sabato hapa hata pa kufanya hamna hapa, hamna pa kutema mate hapa Sabato. Muulize alikuwa wapi siku zingine? Wewe si mwabudu siku. Ila kwa wale mnasemaje nyinyi? Wa Sabato mnasemaje kwa wale wengine? Kwa makini unapozungumza unabii, naomba muwe makini watu wa Mungu.
Nadili na vyuo, najua nachowaeleza. Ni wataalamu sana wa kusonta, lakini si wataalamu wa kurejesha, kurudisha kwako uone inakaaje kwako. Lakini pembe ndogo humu ndani. Usiku wa Sabato umebaki na siku, ila hatuna mahusiano na mwenye siku. Nafundisha vyote, usihubiri Sabato kwenye effort. Hutapewa tena kuhubiri. Wangapi Yesu alianza na Sabato alipokuwa akikabiliana nao? Alianza na upendo. Tumeacha upendo, tumekuwa wachoyo na wanafiki. Imeondoa kila kitu. Na hatutawaleta hapa watu kwa kuambia unabii. Sibezi unabii. Msinikote vibaya. Tuko uko sawa, ila vigezo na masharti kuzingatia. Tumebaki na ukweli tuliousikia, ila mwenye huo ukweli hatunaye, hatuna nguvu na mahusiano na mwenye huo ukweli. Ndio maana tumebaki na ukweli mkavu usiokoa. Wakija watu wa kusaidia hapa, tunaanza kuangalia macho mawili. Atakuwa mzigo wa nani? Umefeli mtihani tayari. Unakataa mzigo. Acha hii kazi. Ondoka kanisani. Mnataka watu wazima, wagonjwa wa kila mwatake. Wataokolewa wapi kama hawataandaliwa humu ndani? Watakaofumbuliwa macho na viwete, lazima waletwe kanisani viwete, waponywe dhambi zao, wajitakase, wakutane na Yesu, awanyoshe mikono saa ya kubadilishwa. Maana hata wao viwete, hao mama hao viwete wana dhambi. Wataziungamia wapi? Waje wabatizwe. Pata humu ndani, hata kama anaweweseka, mbatize. Akae humu ndani. Ya kutoa kwake tuyachuje ya kwake, lakini waandaliwe hawa watu. Bwana asifiwe. Hawa viwete wana madhambi. Kule kiwete alizana mtu. Yaani akienda mjini boda boda weka hapa mbele. Kibaba huyo. Huyo ni mtu mzima lakini yuko wapi? Mama yule kibaba. Walikuwa marafiki zangu. Mama alizaa watoto wangapi? Watatu. Wote wana hali moja. Wa kiume, wa pili, wa kwanza wa kiume, wa pili, wa kike na yeye hali hiyo hiyo. Hivi vidude viko hapa. Ni hapa, viko hapa. Kwa anatembelea nini? Makalio. Walijengewa nyumba na nani? Kikwete enzi akiwa rais. Alienda kula akawajengea nyumba. Nayo ikawashinda, hawawezi kuisafisha. Maana hawana mikono. Na baba baada ya kuona watoto watatu wamezaliwa wa hali moja, akala mbio. Kwa wakabaki ni wanani? Pasa ile yale malalamiko usiyabeze, ninawajua wanawake wanaume weakness zetu ninajua. Hawa kuna wakati pa kusemea sio pengine. Ila elewa hiyo ni kengele kwamba kuna mambo hayako sawa. Sasa haka. Huyu unayesema nani? Alizaa na mtu. Anaiungama wapi kama hata alikuwa kubatizwa? Ila akija hapo ni kiwete mtambatiza. Nitasema mzigo huu, lakini ana dhambi, lazima aandaliwe saa ya kubadilishwa, ile saa ya kufumba na kufumbua, abadilishwe, anyoshwe, operation ifanyike, aingie wapi? Waandaliwe nao hao. Mnabatiza wazima, wakija wagonjwa hamtaki. Melongi namba hapo ya utume wenu. Yesu alibagua wapi? Yesu anasema wagonjwa waje, wewe unataka wazima. Kwa ajili ya watu wenye afya anasema. Ni kwa ajili ya hawa. Leo nguvu ya mahusiano yako na Mungu imeathiri kiasi. Lazima ufike sehemu mwana makambi ufe kimwili, roho afanye kazi ndani yako, ndipo haya nayo yaongea yatafanya kazi. Wanafunzi wakamwambia wakasema, roho ya Eliya inakaa ndani ya Elisha. Wakaona mchana leo Yesu anatamani wamuone kwako. Bwana asifiwe. Anatamani watu wamuone kwako, anatamani aone unafanya vitu wonderful kwa ajili yake, waadimae habari zake. Bwana asifiwe. Anatamani tukiwa na yeye, Kama mnanielewa, Mungu anatamani waimbaji mkiwa ndani ya Yesu aimbe na nyinyi, wale malaika washuke mbinguni waje wakae, wale wanaopiga mziki ulioenda shule wakiimba na wewe kwenye solo, wakiimba na wewe wanamuona Yesu. Bwana sifiwe. Nguvu ya mahusiano. Uzee wako wa kanisa, watu waone huyu mzee wa kanisa ana roho wa Mungu, huyu mchungaji ana roho wa Mungu. Lazima watu waseme juu yako, wakasema roho ya Elia iko ndani ya Elisha. Mahusiano yako na Yesu yanasema nini leo? Angalia unavyoishi na huyo mama, unavyoishi na huyo baba. Na wengine mmeachwa kwa sababu ya ukorofi, sio mnyenyekevu, huna subira, likija linatoka. Unakumbuka kuliziba, lilishafika huko Mungu. Nguvu yako ya mahusiano na Yesu imekutafuna kiasi gani? Hapa ninafeli, sijui wewe. Hata mimi inatafuna, sijui wewe. Maana ningekuwa na Yesu Bennett ameahidi vitu vyangu kwangu kutokea, siviwezi, sio mwenzake, siwezi kudai hata ahadi, maana sio marafiki. Sasa ukiona maombi mengi tunalalamika ni kwa sababu sio rafiki. Kuna unafanya makombele fulani hivi, unamweleza Mungu anajua, anakushangaa tu. Nenda kwenye point, kwenye issue hatuzunguki, hatuna mbwembwe. Mwambie Yesu nina 1 2 3. Maana kuna wakati wa mazungumzo wa kawaida. Usisubiri mazungumzo wakati wa shari, hautafanikiwa. Yesu mchana leo ninapendekeza ayaathiri maisha yako. Petro anasema nilicho nacho ndicho nachokupatia. Alikuwa na mahusiano baada ya kuponywa ile dhambi yake ya uchaguzi ya kubagua watu. Baada ya kuponywa akasema mimi nilicho nacho ndicho ninachokupatia. Tena leo ulimwengu unataka ulicho nacho, usilete propaganda, hawaelewi. Kihoko wanataka una nini wewe? Kibamba nina nini? Mzee una nini? Wewe mama na dada una nini? Ndicho ulimwengu unataka. Yesu hatunaye, maana hatuishi maisha yake, hajaathiri maisha yake. Kama ambavyo maisha ya Elia yaliathiri maisha ya Elisha, na Elisha akafomatiwa moja kwa moja akawa Elia. Ndicho Yesu anachokitaka, anataka tuwe Yesu. Bwana asifiwe. Watu wakituona wanajua huyu ni Yesu, huyu. Hicho ndicho kinasubiriwa kwangu na kwako mchana leo. Unamwambiaje Yesu mchana leo? Ni unataka fanya kwako? Yeye anasema nasimama mlangoni, anafanyaje? Mtu akisikia sauti, halafu baada ya kusikia akaridhia, halafu akafungua mlango, mimi naingia kwake, ninakula naye naye anakula na mimi. Wanaotaka kula na Yesu hapa wangapi jamani? Bwana si atubariki jamani. Natamani kula mezani pa Yesu, natamani nimsikie Yesu. Ndio hapo sasa, nisikize kwa makini. Ndio hapo yale yaliyoimbwa na waimbaji kwenye wimbo ulioisha yakija hautetemeki, maana Kristo ni besti yangu, ni kaka yangu, nakula naye mezani. Namwambia bro, take cover hapa, naumia mwenzako, na anafanya wonderful. Bwana asifiwe, maana ni marafiki. Akina mama, acha kulialia, nenda kwa kaka yako Yesu, mweleze haja moyo wako, ataitatua. Akina baba, bro Yesu atatatua kesi yako. Wewe uwe na mahusiano tu naye, atafanya. Chana leo Yesu anataka atwae fikra zangu, atwae maisha yangu, anatamani atwae.
Yako. Abadilishe. Ukiwa na mahusiano naye atabadilisha kila kitu kwako. Kule kutokufaa atakufanya kufaa, kule kubezwa atakuondoa. Yeye anataka kae kwako, ale na wewe. Ndiye anasema tutashuka kwako ule Utatu Mtakatifu na tutafanya makazi kwako. Tamani huyo ndiye Mungu wetu. Jina la Yesu lichukue mchana leo, popote uendapo litakubariki. Kwenye shida litakubariki, kwenye ndoa litakubariki, kwenye biashara litakubariki, kwenye ujana litakubariki, popote kwenye ofisi litakubariki. Fanya mahusiano naye. Tuombe. Kaka, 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 maana wewe Yesu ni kaka yetu, imeandikwa wewe ni ndugu yetu. Wadogo zako wa kiume na wa kike tumepoteza mahusiano na wewe ndugu yetu, na una kila kitu, wewe ni mfalme. Wadogo zako hatulithi hata chochote kwako. Kibamba mpaka naona haya na wenzangu wanaona haya. Tumekuletea mioyo, tunataka kuwa na wewe kaka, tunataka kuwa na wewe kaka yetu, maana ni ndugu yetu. Hata sasa unahudumu kwenye chumba cha patakatifu pa patakatifu kwa niaba yetu. Wewe ni kuhani, wewe ni mtetezi wetu. Unatuita kuwakaa nawe, umetuita tufanye urafiki, mahusiano na wewe, ili maisha yetu yatakaswe, dhambi ikome kwa sehemu ya maisha yetu. Na tumekuja na mizigo yetu tena leo. Baba, pokea kila moyo unaoungama kutengwa nawe. Tumeamua kurudi nyumbani, tusaidie kuwa wadogo zako kweli kweli, maana una vinasaba na sisi kama tulivyo. Yapokee maungamo ya kila roho inayokiri mchana. Halafu jambo la pili, tufanye unapokuja tukuone mlangoni, tukuone hewani. Yesu wangu, kila mmoja aliyesimama hapa, mahusiano yake wewe na wewe yamwachie mambo makubwa duniani. Sasa tukuombe Baba, maana tumekiri, tupe uwezo wa miujiza, tupe uwezo wa kumiliki, ponya maisha yetu, tuwe na uwezo katika wewe Baba, tuwe na mahusiano na wewe ili tuweze tusiyoyaweza. Tunalihitaji hilo kwako na kuomba utusaidie. Maisha ya watu wako hawa wanapotoka hapa kwenye makambi, wakabarikiwe kwenye biashara, wakabarikiwe kwenye familia, wakabarikiwe kwenye ndoa, wakabarikiwe kazini, maofisini, wakabarikiwe kwenye mashamba na mifugo, wakabarikiwe uzao wa matumbo yao. Na hapo utakapokuja tuweze kukuona mawinguni tukikulaki tukisema amekuja rafiki yetu kutuchukua. Kwa jina la Yesu, amina.